Welcome to tonight's broadcast. My name is Pish, wananiitaga Pish, na leo nataka tubonge kuhusu relationships. What is the genesis of relationships? Na hii vida nafanya juu ya matini, juu most of the times teenagers wana get to relationships at the wrong time. And it's so scary because the statistics have it right now in Kenya, we are leading. Imagine in Africa, tuko number one in terms of single mothers. And then again, number two, you need to understand we are also number one in terms of teenagehood pregnancies in Africa. Manze, hii story ni sad. Na nataka kubonga na matini leo. Manze, kama wewe ni tini, uko high school, you are 13 years old all the way to 20 years. It's not your time for relationships. Na tutaangalia hii story scripturally. When we go back to Genesis 1, God created man after his own image and likeness. That is Genesis 1:26. Tukienda Genesis chapter 2, we find that now God forms this physical man. Akamweka kwa Garden of Eden. Now at that time, God brought animals to Adam so that he can name them. Na akaziname zote. But ukifika hapo hivyo verse 20, 21, God, Adam hakupata a comparable ama suitable helper kwa creation. Na hiyo ndo time God alisema it is not good for a man to be alone. Na unafaa understand kitu God alidu, alifanya Adam fall into a deep sleep, akampiga operation moja safi, and then he made out of that rib akamake the woman. And you see, ukisoma verse 24, Bible husema, "Therefore a man shall leave his father and mother and cleave to his wife, and two shall become one." Now you need to understand that was the genesis of attraction, because Adam aliangalia Eve akamwambia, "You're the bones of my bones and the flesh of my flesh." Alikuwa anamaanisha aje? Manzie, wewe ndo mtu wangu. But you see, Eve alitolewa ndani ya Adam. That's why Adam hakuwaga lonely. Na hata ukisoma hii story Genesis chapter 5 verse 1 and 2, Bible inasema in the day that God created them, he created them and named them Adam. Kumaanisha both male and female spirits zilikuwa ndani ya Adam. Na so kitu God alikuwa na do Genesis chapter 2, alikuwa na separate ndo zikuwe na independent bodies. Na that's why a male is attracted to a female and a female is attracted to a male, kwa sababu in the beginning walikuwaga pamoja. But sasa unafaa ujue hawa si walikuwa mature, they were grown ups, because unafaa ujue relationship ni language ya capacity, si ability. Juu ability ni external. Unajua we uko na mwili bigi, unajua you can father somebody, you can get a child, hiyo ni ability. But capacity ni psychological, ni internal, ni place ya emotions, ni place ya intellect, ni place ya psychology, na hata tunaweza ongea story ya finances. Juu bado wewe ni young, hauna resources. Na most of the times wasee wanakosanga kuunderstand hizi priorities juu ya kuto understand. Ka we ni tini, uko years zako za foundation, hii ndo time unafaa kuwa una concentrate na books, una concentrate kuread word ya God, kutafuta God. Sasa unafaa kuwa hata uko na vision book unaandika, natoka high school, nataka kwenda hii campo, nataka kudo hii course, I want to get this masters, this PhD, I want to accomplish this project before I come to a place of marriage and even relationship. But sasa hii ukianza kuwa kwa relationship, zinaanza kukumess up, zinaanza kukutupisha focus, unatupa mbao, unakuwa confused. Na tunajua destiny za wasee wengi zilikuwa aborted juu ya relationships za ufala. We ni dem, umepigwa ball na msee hapo saa hii, alafu msee yeye anaendelea na life yake. We ni chali, umeget mtoi. Sasa inabidi umedrop chuo, unaanza kuhustle juu mtoi anakukimbiza. Unaona cycles za poverty zinaanza kwa society. Na hii kitu ni kitu nataka kuaddress leo. So unafaa ujue relationship and marriage, it was the idea of God, and it is not for boys and girls. It is for grown up men and it is for grown up women. Juu Bible inasema a man, not a boy. Alafu inasema shall leave his father and mother. Hapo tunaweza toa story ya hostel na dormitory. Alafu Bible inasema shall cleave to his wife, not a girl. Juu kuna age fulani dem anakuanga wife. So hii ni story ya capacity, hii si story ya ability.
And so sahi manze, anza kuchora life yako, anza kuchora destiny yako, focus and concentrate na mahali God anataka uende. Wacha kufall into temptations za to relationships to ufala sahi. Hapana, sahi concentrate juko kwa years zako za foundation kubuild future yako manze. Alafu hiyo season ikifika, ile time ushamada chuo, uko na job, saa hiyo life yako ni stable, unajua umejua kupray, umejua umebuild relationship yako na God, saa hiyo na uko na source of income, umemature up, you know you can make decisions in the right way. At that time you can enter into dating and then get married. Juu kuna season ya kila kitu, hata Bible husema hivyo, Ecclesiastes 3, there is a season for everything. So hii season concentrate na chuo, concentrate na kujibuild, and then later ingia hiyo place ya dating na relationship. Na relationships na marriage, according to the Bible, they are for assignments. They are people who are in purposes. They are people who have found their purpose. Juu otherwise itakuwa ni chaos. Juu relationship inafaa kuwa na purpose. Nini equation ya destiny? Hii si kitu ya fun. Hii ni kitu ni forever. Utakaa na huyu msee miaka yako yote ya life. So manze, chora life yako, know where you are going, don't get confused. Manze, hii story ni real. And then itakufanya, itakuprotect, hata utaweza kupursue purity na righteousness. Juu wasee wengi hata lose their virginity juu waliingia kwa relationship ya ufala. Manze, hapana, wait until the right time. We have one slogan tunasemaga, hakuna ding ding bila ring ring. It is until you are married you keep it pure. So manze, jua vile utakachora. Sahi, focus on the right things, on the right priorities, and then these things shall be added later. See you in the next episode.